Wanayafanya wenyewe. Udhibiti huu lazima pawe na darasa kamili la udhibiti wa mambo haya. Zamani ilikuwa watu wanafunzwa na haya mambo. Mtoto mwari kwanza anachohofishwa ni kujulikana masala yake haya, na ndio maana mtoto mwari yanapomtokezea, kwa vile ni mageni. Sasa hivi hakuna watoto wari waliokuwa mageni. Zamani mtoto mwari anakwenda kwao analia, anajiona labda kama kakatika pahala ama kafanyika jambo baya. Mama mie leo niko hivi, mama leo mie niko hivi, analia lia. Anaambiwa ingia ndani mwanangu, ingia ndani. Anakaa pale anamsomesha, ushakuwa mtu mzima, ushakuwa mkubwa, kuna moja mbili tatu, uache kucheza na kina Bakari tena, uache kucheza na kina Juma tena, usiwachezee, itakuwa hatari, wakaja akakudasa tu utashika adabu yako. Anaambiwa mambo kama haya, anapewa tahadhari, anaelezwa ukweli. Lakini leo mtoto wa leo kwa vile kaona mambo ya televisheni, kaona mambo ya mitandao, kwa hivyo anaweza kukua au akapata huo ukubwa anaosema, au kuvunja ungo, akauvunja huo ungo ikabakia sinia. Akishauvunja huo ungo tena, basi hapo anafurahi, anasema sasa Juma na Ali watanikoma, kumbe sasa nitawaweza. Kina Juma na Ali watanikoma. Anakwenda kwao anafurahi. Baada ya kuwa na huzuni kama yule mwari wa zamani, yeye anafurahi. Hey, jamani leo mambo haya. Mambo gani we mtoto? Mambo gani? Ha, mama nishakuwa mie, nishakuwa mkubwa mie. Kuwa tayari kupokea wajukuu. Anaambia hivi hivi, kuwa tayari kupokea wajukuu. Hizi ndo hali na haya ndo mambo. Hakuna haya tena sasa, kuna balaa. Hakuna heshima tena sasa, imani imekwisha sasa. Hali kama hiyo tena basi yanachukuliwa madude hayo yanakwenda kutupwa wapi? Yanakwenda kutupwa jaani au majalalani huko vichochoroni. Sasa yale yanaleta madhara kwa wale ambao wanahusika. Zamani ilikuwa wana vitambaa vyao bwana, kama bendera za Umoja wa Mataifa. Raha! Unamkuta mtoto mwari mpaka watu wazima, mpaka leo kuna baadhi yao wanavyo vitambara kama Umoja wa Mataifa, za bendera za Umoja wa Mataifa. Maana yake si kimoja wala si viwili. Mwenyewe anakuwa navyo special hivyo. Haoni tabu kufua, akarejesha vizuri, akaweka zuri, haoni tabu. Anaviweka mwenyewe, anavificha vizuri, wala havijulikani. Lakini leo damu zinatupwa tu ovyo ovyo, uchafu imekuwa tia kwenye mapempasi, watu wanarusha tu, wanarembea tu. Halafu mtu anakuja kupata vitu vya ajabu ajabu katika sehemu zake ya siri. Anakuja kuta mambo ya ajabu ajabu katika sehemu zake za siri. Mume hamwezi tena, anajiuliza kwa nini simwezi mume. Mambo yamekuwa makubwa, kumbe watu wanasambaza